Calm down and we talk about these things. Why are you Kwa nini unakuwa na hasira
Which thing? I told you.
Mbona unampaka hizi stuff na hata hatujakuitia
mingi? Ona, ona na naenda wera.
Hata nguo zenyewe ni mimi nilifua.
Sa
1500 inaweza fanya uletea mzee shida.
Eh, 1500. Unajua ni struggle gani napitianga?
Hizi ni za nini hizi? Walai syringe.
ay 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 ay.
Syringe. Na mshika huyu mtu anatoroka. Fuateni huyu mtu. Fuata yeye. Shika yeye.
Mimi ni old fashion.
Eh.
Mimi ndio naita old fashion, hata una adabu.
Mama, wachana na ujinga hapa wewe.
Hata una adabu.
Wewe unataka kusaidiwa ama kupigana?
Old fashion, old fashion.
Simama huku na wewe.
Hata wewe kuja hapa.
Aniache, ni old fashion.
Mama sikiza. Sikiza, utatulia ama utulie hapa?
Old fashion, old fashion, old fashion.
Sikiza, simama hapa. Acha ndugu yangu, enda usimame tu huko. Wacha ongea na mama. Toka tu hapa na sitaki vita. Wacha ongea na mama. Hebu elezea mama venye ulipatana kijana wake.
Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Umai muona mama?
Ne? Wewe ni nani? Ne? Uongei?
Mimi ni Sara.
Sara, Sara nani? Sara nani?
Sara.
Sara nani?
Sara wetu.
Eh.
Mm.
Utaongea?
Ah ah.
Utaongea ukweli?
Sitaongea.
Eh.
Mm.
Hebu sema vile mnajua. Mimi unanijua?
Sikujui.
Mimi naitwa Mama Milton.
No.
Yes. Nataka unielezee vizuri vile kulienda. Vile kulienda. Eh, nataka unielezee sahi sahi. Mlipatana wapi? Milton unamjua?
Eh.
Ni nani kwako?
Chali yangu.
Na huku sijui mnaenda wapi? Nataka muongelelee hapa. Na sijasema mpigane.
Milton ni nani? Milton ni nani?
Songeni hapa.
Unamjua?
Eh.
Nataka muongelelee hapa.
Ni nani?
Songa hapa.
Ni nani?
Ni chali yangu.
Ni chali yako?
Songa hapa.
Mm.
Wewe ni wa wapi?
Na sitaki mpigane.
Mimi ni wa
Ni wa wapi? Huku wapi? Huku ni mahali kwingi, huku wapi?
huku tu.
Wapi?
Si huku.
Wapi huku?
Si kwenye huko.
Wapi huko? Hebu nielezee vizuri, wewe ni, unajua Milton aje? Mlianzana unamjua aje?
Ni chali yangu.
Chali yako. Wewe unasoma?
Eh, nasoma.
Wapi? Uko shule gani?
Si shule. Nikwambie jina.
Eh, sema jina uko sema haraka.
Sisemi. Sisemi.
Sema haraka.
Sisemi.
Unajua Milton sahi yako wapi?
Sijui.
Hujui na ni chali yako?
Eh.
Na hujui?
Eh.
Mna communicate naye?
Hapana.
Kwa nini?
Sio watu walitukosanisha naye.
Nani alikukosanisha na yeye?
Labda alimletea demu mwingine.
Wewe, wewe.
Demu gani?
Wacha kutuwekelea. Ambia huyu mama kitu ulifanya na Milton.
Hebu sema vizuri, hebu sema na Milton wangu.
Sawa? Wacha kutuwekelea. Wewe ulifanya nini na mtoto wake?
Huyo ni mtoto wangu. Unamjua vizuri?
Eh, namjua.
Eh.
Mm.
Wewe uko class gani?
Nataka umwambie venye ulifanya na Milton.
Wewe uko class ama secondary ama wapi?
Wacha kusema tulimtafutia demu mwingine.
Usinishautie.
Ya, utashautiwa juu you have to be shouted to. Lazima nikushautie juu kulingana na vile kumefanyika lazima. Hapo hakuna shortcut. Hakuna. Hata makofi utakula ukitaka.
Mwambie kila kitu. Mwambie kila kitu ulifanya venye mlipatana na mpaka venye ulifanya.
Sema saa hii, sema ukweli. Sema. Sema mlitoana wapi na Milton?
Kwa gari.
Wapi? Gari gani ukienda wapi?
Asa tukienda road trip.
Oh, wewe ni wale surura dada.
Eh.
Surura dada?
Mm.
Eh.
Mm. Na si pia yeye ni zurura kijana.
Sema ulitoana. Hapana.
Tulikuwa na yeye. Si tulikuwa na yeye.
Hebu niambie ukweli juu nasikia ukitaja tajwa Sara, sijui ni Sara wa nani wa Ibrahimu, sema sijui ni Sara wa type gani. Hata sikuelewi. Mtoto mdogo kaa wewe, wewe uko secondary, underage.
Eh. Eh.
Boyfriend ni wa nini?
Si, hey.
Boyfriend wa kufanya?
Si ni boyfriend yangu.
Unaona vile unaangalia angalia hivi?
Eh.
Eh? Ni wale wamelambwa macho na paka wale wa huku.
Eh.
Hebu sema Milton mlitoana naye wapi?
Kwa gari.
Alafu mkaanza nipatie hiyo story juu mahali tumefikishana Milton saa hii hajisikii, hatujui vile hali yake iko baya kabisa kabisa.
Sasa mimi nahusishana na yeye aje?
Nielezee saa hii. Nielezee saa hii.
Kiza mam, huyu
Nahusishana na yeye aje?
Nielezee saa hii.
msichana sio mtu wa kubembeleza. Huyu ndiye alichukua damu ya mtoto wako.
Nielezee saa hii. Damu ya mtoto wangu.
Hapana.
Damu ya mtoto yangu.
Mam, sitaki mpigane.
Mama, kuna damu nilichukua.
Damu. Hebu sema ukweli.
Sitaki, nataka muongee.
Sema ukweli Sara.
Hakuna damu nilichukua.
Sara sema ukweli.
Mwambie ukweli.
Sara sema ukweli, sitaki ujinga wako. Sema ukweli.
Nilikuwa na damu ya panya, sikuwa na damu ya Milton.
Damu ya panya. Panya.
Eh.
Ukifanya nini na damu ya panya?
Si ni anti yangu ni cha biology, sasa alikuwa ameniitisha.
Teacher wa biology ya panya. Eh, mnasoma biology.
Eh.
Hebu sema ukweli.
Eh.
Sema ukweli ama nikugoge saa hii, sitaki ujinga yako.
Nasema ukweli aki mama, nasema ukweli.
Wewe unaniharibia mtoto.
Hapana, sikuharibi mtoto.
Eh? Ulidanganya mtoto.
Wewe unajua huyo mtoto sasa ako hospitali.
Ako wapi?
Unajua Milton sasa ako hospitali.
Sasa ni nyinyi mnaniambia mimi najulia wapi? Si mlifanya
Damu
Si wewe ndio unajua kenye ulifanya.
kunipigia.
ulimtoa damu. Unasema damu ni ya nani da?
Sikumtoa damu, ilikuwa ya panya.
Sara, vile nasikia ukiitwa hata sijui ni Sara wa type gani, sijui ni wa aina gani. Huyu ndiye ananielezea wewe ni Sara, wewe ni Sara. Wewe nimefanya mtoto wangu aende saa hii ni kukufa na kufa mahali yako.
Eh, mimi ni Sara.
Unataka nikuue, unataka nikuue.
Hapana mama, usiniue.
Nitajua nitakuua.
Mama usiniue.
Unajua nakukula mpaka na meno. Sisi ni wale wanakulaga watoto mpaka na meno. Unajua sisi nitakukula, unataka uniambie ukweli.
Mama Milton. Ah! Mama
Nataka useme ukweli. Takuuma.
Sikiza.
Takuuma.
Usiniue.
Wacheni, mimi sijawaita hapa muumane.
Takuuma. Sema ukweli, sema ukweli.
Nataka muongee ukweli.
Sema, kuja hapa.
Nataka hapa muongee ukweli.
Kuja hapa, unanijua?
Sijawaita hapa muumane, nataka muongee ukweli.
Hebu muongeleshane tafadhali.
Hapana, aseme ukweli.
Mwambie asinishike.
Ambia Mama Milton ukweli.
Hapana, aseme
Ambia Mama Milton
Ambia Mama Milton.
aseme ukweli.
ukweli wewe.
Aseme ukweli. Semea hapa, rudi hapa,
Japa.
Eh.
Asinishike.
rudi hapa.
Aya, ambia Mama Milton ukweli.
Rudi hapa. Rudi hapa useme ukweli. Milton, you are underage. Milton mlitoana naye wapi?
Kwa gari.
Kulalaga na wanaume ovyo ovyo.
Na hata pia mtoto wake analala na wanawake ovyo ovyo.
Alimdanganya.
Sasa mwanaume na mwanamke nani ukatia mwingine?
Nilimdanganya kwani yeye si mwanaume?
Alimdanganya yeye ni wa ati ni wa college.
Huyu.
Eh.
Na si bora alilala na mimi.
Alilala nayo ukitaka nini kwako? Na vile umepalala hata ujiangalii sura.
Chenye alikuwa anatafuta. Eh. Chenye alikuwa ametafuta.
Hiyo ametafuta.
Aya, sasa ulizaneni hiyo maswali mkiwa hapa.
Hebu niambie, hebu niambie ulianzana naye wapi?
Si nimekwambia tulipatana kwa gari.
Gari gani? Ya kuenda wapi?
Tulikuwa tunaenda sherehe.
Sherehe gani?
Road trip.
Badala ya usome mtoto kama wewe ni kwenda kuanza kutafuta wanaume.
Eh. Eh.
Eh, ukidanganyanaga ati sijui nini, mimi ni wa college.
Mm. Mbona alikubali kudanganyika?
Mama uliza huyu.
Eh, alafu sasa damu ilikujia wapi?
Hivyo hapo ndo simama hivyo muongee, mtu asishike mwingine.
Damu. Damu nielezee vizuri, damu ulikuwa umetoa wapi?
Nitashinda nikiwaambia mara ngapi? Ilikuwa damu ya panya, si ya mtu.
Mimi hujanielezea. Si ya mtu ukapeleka kwa mtoto wangu. Kwani unapeleka kwa wachawi?
Ah ah, tulikuwa na yeye.
Eh, ni ya nini? Ni ya nini damu ulikuwa unapeleka?
Tulikuwa na mtoto wako.
Nielezee vizuri, damu ni ya nini? Damu ni ya nini ulikuwa unapeleka kwa mtoto wangu? Nielezee ukweli.
Nilikuwa nimetoka nayo home, nilikuwa naenda nayo kwake.
Eh, ukampikie nayo ama ukafanya nini?
Eh. Ah ah, nikae na yeye huko.
Ukatoe kafara gani?
Yenye ilikuwa itoke.
Sema ukweli. Sana sema ukweli kabla hakijakulaba. Kitakulaba saa hii.
Akiwezi.
Hakiwezi kukulaba, hakiwezi kukulaba.
Haiwezi.
Sema ukweli.
Mama, mama usinishike hivyo.
Sema ukweli. Sema ukweli. Eh, nitakushika.
Usinishike hivyo.
Inastahili ushike juu. Wewe sijui ulitoana wapi na Milton wangu. Sema ukweli.
Sina kwambia tulipatania kwa gari.
Sema ukweli.
Sina kwambia tulipatania kwa gari. Nitashinda nikikwambia mara ngapi?
Mkafanya nini? Mkifanya nini?
Tukifanya nini?
Eh.
Sina kwambia tulikuwa tunaenda.
Eh.
Eh.
Wewe nielezee vizuri Milton mlianziana na yeye wapi? Na mbona ulimdanganya?
Sikumda. Si alikubali kudanganyika?
Eh.
Eh.
Na wewe ni underage.
Eh.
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 Unaenda kulala kwake.
Eh.
Ukamtoa damu.
Hapana.
Damu ilitoka wapi?
Damu ni ya panya.
Panya gani?
Si panya. Kwani hujui panya?
Panya, wewe unaenda ukitafutaga panya huku bora huko unapeleka kwa usiukiweka kwenu.
Eh, nilikuwa naenda nikitafuta panya.
Kwenu hakukuwa mahali ya kuweka.
Mbona niweke kwetu? Na nilikuwa naenda kwa mtu wangu.
Kwa nini? Mtu wako na mimi ni mtoto wangu.
Eh. Si ni sawa?
Mtoto wangu, mtu wako. Na you are the underage.
Eh. Eh.
Eh.
Sasa alikubali kunipenda.
Hebu niambie kwa nini damu mimi sasa nataka hiyo story na ndio nataka unielezee vizuri. Damu kwa kutoa damu panya, unatoa damu panya unapeleka kwa mtoto wangu.
Eh.
Ya nini?
Nilikuwa nimeenda nayo, nikiwa huko, nikirudi Monday shule tufanye experiment.
Ehe. Ehe.
Eh.
Mm.
Mm.
Inaonekana wewe ni you are an expert.
Alafu watu wengine hapa wajinga wakatupata, sana.
Wewe you are an expert. Yeah.
Yeah.
Mm.
Very good expert.
Inaonekana wewe unajua kufanya eh.
Eh.
Ulikuwa ni unafanyia karia gani?
Nataka kuwa daktari.
Daktari wa panya.
Eh.
Hizi zote.
Eh.
Si uzitafute huku na huku, huku hakuna mahali kwa kila mahali imejaa hapa kwa soko. Huku kwa soko zote zimejaa. Si ungetafuta huko na uweke ungepeleka kwa laboratory. Mbona ulipeleka kwa mtoto wangu? Hapa kuna hidden agenda.
Nilitoka na damu.
Hapo hapo hapo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hapo iko. Sana uongee ukweli. Na ukweli, the truth will set you free.
Si mimi nasema ukweli. Eh.
Hivyo tu. Ukweli gani?
Sinajua. Sina kwambia.
Unaona vile unafugafuga macho? Kuna kitu unajua.
Eh. Hakuna kitu najua.
Eh, ulipea mtoto wangu nini?
Mm.
Juu sahi ako kutoa sahi mlilala na yeye, sahi ako hospitali.
Mm.
Ilikujaje?
Na si tumeishi kulala na yeye.
Ulimfanya nini?
Tumeishi kulala na yeye, kwa hivyo hiyo si kitu inaweza nishtua.
Ulifanya nini? Ulifanya nini?
Hakuna kitu nimefanya.
Mtoto wako tu na kihelehele yake.
Eh.
Anapeleka tu mtoto kwa hospitali. Kuna kitu unajua.
Mimi hiyo story ya hosi mimi sijui.
Na kama ni boyfriend yako, mmeishi kuongea na yeye, si uko na simu yake?
Hawa watu walimchukua wakamdanganya, sasa yeye hata tuongei na yeye.
Uongo yako. Wako wapi hao watu wakuja watuelezee mahali mlipatana na wao? Juu hiyo story hata siishikanishi. Waliniambia wewe mlikuwa mnachati na yeye.
Eh.
Ehe.
Mm.
Nielezee hiyo story. Nataka unielezee kabla hakijalipuka.
Sasa mtu kuongea na anti yake ni mbaya.
Anti yake mgani? Mara ni mama yako, mara ni anti. Hata mtu aeleze ajui ni wapi tunaelekea wapi.
Ah, ni anti yangu. Ni anti yangu.
Niambie hiyo story vizuri kabla hujaenda polisi. Juu sasa mtoto wangu saa hii ako hali mahututi. Hata sielewi.
Sasa hiyo ni shida yangu, inanihusu aje?
Oh, si shida yako.
Ah.
Lakini saa hiyo ulikuwa unajipeleka kwake ilikuwa shida yako.
Mm.
Eh. Sasa oh, saa hii si mtu wako.
Si alikuwa mtu wangu, sasa hii walifanya nikaachana na yeye. Sasa hii walifanya nikaachana na yeye.
Hata hutaki kujua. Na tukienda akiamuka tu aseme ukweli, uta nini? Utasema wewe utasema ukweli. Akisema ukweli uta nilaumu. Juu anaweza Mungu tu anaweza fanya miujiza yake aamke. Aseme ukweli. Kama ulimtoa damu nijue.
Lakini nitakukata hiyo mguu.
Hakuna damu nilimtoa.
Wewe utaniambia ukweli.
Hakuna damu nilimtoa.
Utaniambia ukweli yako. Utaniambia ukweli.
Mimi sina damu yoyote.
Wakuje waseme mahali mlitoana.
Na mnaenda huku mkienda wapi? Mrudi muongelelee hapa. Mimi hata mnaenda wapi? Songa huku.
Tutachapana.
Sijui mnaenda huku mkienda wapi.
Sasa useme tu ukweli, mamu ilikuwa hivi na hivi.
Sasa nitashinda aje? Nitashinda nikiwaambia mara ngapi?
Huyu mtoto ako na kichwa gumu.
Najua iko jua inawaka, lakini umevaa sweta ya black you ama uko na mimba?
Ah, huyu msichana ako na kichwa gumu.
Ah, ah, sina.
Ha?
Hapa tutai.
Haizi niweka na nguvu za kiume.
Hey, alijua aje?
Nani ana nguvu za kiume?
Ulijua aje? Ulijua aje ana?
Kijana yake ana nguvu za kiume.
Ana.
Ah, ulijua aje? Kwa hivyo umempima.
Analala tu.
Umempima?
Eh.
Hey, daktari wewe. La damu unabeba unaenda nayo ukaenda kupima ukajua tu. Kwa hivyo ulikuwa unamtoa ukajue kama hana nguvu za kiume.
Ana nguvu za kiume.
Oh, hawezi zalisha.
Hawezi.
Okay.
Mm.
Oh, ndio unaenda kumnyemelea unatoa damu yake.
Mm. Hakuna damu yake niko nayo.
Uende ukauze. Uende ukauze tu.
Hakuna damu yake niko nayo.
Eh.
Mm.
Alafu sasa unataka aje? Utamtafuta?
Simtafuti.
Oh, umepata mwingine?
Akuja nitafute pia.
Oh, yeye akutafute?
Eh.
Oh, hata sijui mlitoana na yeye wapi.
Mhm.
Hata si wa klasi yako.
Nimekwambia tulitoana kwa gari, tulitoana kwa gari, tulikuwa eh, uzuri alinikubali.
Hata si wa klasi yako. Mm. Alikukubali na hana nguvu za kiume, ulimpima ukajua hana.
Mhm. Eh, hana eh.
Eh, okay.
Eh.
Ha, tutaabiana na wewe. Sasa unataka uniambie ukweli. Unajua sasa naona wewe tu sasa unaona aka ni kamama tu. Hata ujuagi ukali yangu mahali imefika. Mimi ndio mama Milton, Milton ni first born yangu. Nataka uniambie ukweli. Na ni ukweli. Wewe hapo unashinda ukimpeleka. Hatujaisikia panya zikipimwa damu. Wapi?
Zishawahi.
Wapi?
Eh. Kama nyie mjasikia mjasikia.
Wapi?
Mwache kukaa hiyo old version.
Oh, sisi ni old fashioned.
Eh.
Mimi ni old fashioned.
Eh.
Mimi ndio naita old fashioned. Hata una adabu.
Mama, wachana na ujinga hapa wewe.
Hata una adabu.
Wewe unataka kusaidiwa ama kupigana?
Old fashion, old fashion.
Simama huku na wewe.
Hata wewe kuja hapa.
Eh, ni old fashion.
Mama sikiza. Sikiza, utatulia ama utulie hapa?
Old fashion, old fashion, old fashion.
Sikiza, simama hapa. Kazi yako ni kupigana hapa.
Eh, we ni old fashion.
Eh, old fashion,
Simama hapa.
Eh.
old fashion.
Hebu kuja
Eh.
Old fashion.
usimame hapa.
Eh, old fashion.
Simama hapa uongee ama nikutoa hapa
Old fashion.
Eh.
uende.
Jaribu, jaribu hata wewe nijue.
Nitakutoa hapa uende.
Kwa hivyo nyinyi ndio mnajua ile inakula mtoto wangu.
Simama hapa uongee.
Eh, nyinyi ndio mnajua.
We kazi yako kurusharusha mikono huku.
Bado unajua, hata wewe unajua uko kwa hiyo class. Siko kwa hiyo class.
Mtoto kwambia uende usoti hii mambo yako.
Uko kwa hiyo class, unajua. Wewe na Sara mko.
Huyu mtoto umewahi muona kwako?
Mimi nilimuonyesha tu siku moja akipitisha hapo, akipitishia, akimleta, akipitisha nini hapo?
Akipitisha nini hapo? Nini alipitisha hapo?
Miguu hapo tu. Once.
Nini unapitishanga kwa huyu mama? Eh?
Sio alikuwa anakuja kusorora nini?
Sasa mimi sitaenda kwa mtu wangu na amani. Eh?
Kwangu unakuja kufanya nini?
Sitaenda kwa mtu wangu na amani.
Never try that.
Hey, wacha apone.
Takuvunja hiyo miguu.
By wacha apone nimrudie.
Sasa mama, mtoto wako umekubali ni panya? Swali.
Mtoto wangu si panya.
Juu sababu damu yenye ilitolewa ni ya panya. Mama, mtoto wako ni panya.
Eh, damu ni ya panya.
Hapana.
So wewe unataka aje? Ako hapa.
Nataka nijue damu ni ya nani. Hata kama itapelekwa hospital, aniambie damu ya mtoto wangu alitoa ya nini. Juu hiyo sio ya panya. Hakuna panya inaweza jaza hiyo kitu damu.
Panya ni mbili.
Mbili.
Eh, mbili.
Sasa ikichanganywa utajuaje ni panya gani unatafuta DNA yake?
So kila panya inakuanga na blood group yake.
Ujue uko na uoga mingi.
Eh.
Na mbona ulichanganya hiyo damu? Ujue unatudanganya. Uongo.
Si ilikuwa inafaa ikae wiki moja.
Muongo wewe. Muongo wewe.
Eh, juu umesoma sana.
Uongo yako itajulikana tu.
Si umesoma sana?
Eh, mimi hata kama ni analog nimesoma.
Eh.
Hakuna vile unaweza jangana damu mbili ati unatafuta kitu result. Haziwezi toka.
Oh, daktari.
Mm. Eh, doctor.
Doctor.
Hata wewe. Graduate.
Eh, graduate.
Graduate. Tumekuona. Tumeona wengi.
Yes, the new fashion.
New fashion.
Yeah.
Mtu anatafuta damu za panya.
Eh, yeah.
Mm. Sasa nataka uniambie vizuri. Na kitalipuka tu hapa saa hii.
Hmm? Akiwezi.
Mm.
Mm.
Nataka uniambie ukweli.
We, msichana. Ni damu za watu wangapi umechukua sasa? Ama za panya ngapi umechukua?
Panya ni mbili peke yake. Yeah.
Naona vile nafunga macho. Very innocent.
Yeah, very.
An innocent girl.
Mi niko innocent.
A very innocent girl.
Mi sijui nini mnaniuliza.
And a very innocent girl.
Mi sijui nini mnaniuliza.
We, according to Nam TV, tufanye aje ndugu yangu? Juu hata hii mambo mimi haya naona inanishinda.
Aseme ukweli, ukweli mfungue.
Tufanye aje ndugu yangu Nam?
Aseme ukweli, ukweli mfungue. Tujue ukweli. Juu mtoto wangu hatateseka.
Unajua mimi najua kitu moja. Mimi naona kitu moja. Unaona huyu? Na huyu mwenye anasema sijui ni anti yake ama ni cousin yake. Hao watu ndio wako na ukweli.
Waitwe. Waitwe hao wote wakuje hapa.
Watu wawili kitu.
Huyu na huyu mwenye anasema anti
Wakuje waseme.
Huyu na ule mwenye anasema anti yake huyo. Yule mwenye alikuja badala ya kuja na mama yake akaleta brother yake.
akaleta anti yake. So pia leo ametuletea brother yake.
Sasa hawa watu wawili.
Akuje aseme ukweli.
Ndio wanajua ukweli.
Leo ukweli ikijulikana ukweli.
Ikiwa ni ukweli mama utafanyaje?
Nitampeleka baba, tutapelekana.
Wapi?
Mimi najua sheria.
Njoo unataka tu kukula watu.
Najua sheria. Hata oh, mko tu pamoja hivi.
Anataka tu pesa.
Unaona nimewashika.
Na wewe mama, wewe mwenyewe hata mtu hawezi kusaidia. We ni ule mtu anaweza kusaidia na ufike huko mbele na umgeuke.
Mgeuke.
Hakuna kugeuka, si unasikia unaniuliza nikijua nitafanya nini?
Eh. Si tumekuuliza after
Nitafanya mtoto ni wangu.
Si ndio?
umejua ni ukweli.
Juu unajua ukitafuta kitu unataka kujua ukweli.
Nitachukua sheria, nitaenda
Sikiza, ukitaka kujua ukweli ya kitu, kuna kitu lazima unataka, nikishajua ukweli nitafanya.
Kuna sheria, kuna sheria. Wewe kama huyu mtoto ni wako, nikuulize kama mtoto ni wako ungefanya nini?
Tusikuwe tunakusaidia. Sikiza nikwambie mam, sikiza nikwambie mam, shida yako ni panganga mingi.
Panganga, hata adabu hamuna, hata adabu hamuna ya wazazi.
Hakuna haja utusumbue hapo, unataka kujua ukweli, unataka kujua ukweli, na hata tukikujua ukweli hakuna tutafanya.
Wewe hata nikikuangalia miaka yako tu na Milton lazima umeachana na miaka, amekushinda miaka.
Ni sawa, sina shida.
Lakini unaongea tu hivyo, ujui uchungu ile niko nayo.
Sikiza, sina shida lakini sikatai, lakini tunaweza kuwa tunapambana kusaidia kujua ukweli, lakini hata ukijua ukweli hata hakuna kitu utafanya.
Inaonekana mlikuwa connection na Sara. Kunisaidia nini? Kunisaidia nini?
Mama hawezi saidika, achaneni na yeye.
Kunisaidia? Ngoja tu, ngoja tu nijue.
Na pia mimi mniache na amani.
Aitwe huyo akuje hapa, hata huyo waniambie ukweli, ukweli iko. Kama sio hivi.
Sasa mam, unataka tu kujua ukweli. Haya, tumekuletea huyu juu ukweli. Tukuletea huyu mwingine tena ujue ukweli.
Amekataa, anasema damu ni ya panya na mtoto wangu saa hii ako hosi.
Tena na watu wakikataa utafanya nini?
Nitafanya nini? Wewe niambie vile nitafanya.
Sasa unataka kufanya aje? After umejua ukweli, umejipanga aje?
Sasa mmenitoa shule mkuje mnilete hapa.
Mimi nataka kuchukua sheria.
Sababu huko tu hapa ni vurugu, nataka tu kupiga watu.
Sheria itumike. Ndio siku ingine asifanye hizo tabia. Akitoa panya zake damu kama ni panya, aende wapi? Aweke mahali ataenda kupeleka kwa labu ya shule.
Sasa mmenitoa shule mnilete hapa.
Si kama si kafara, kama si kafara alikuwa anatolea mtoto wangu.
Mpige hiyo umbea mko nayo. Mpige hiyo umbea mko nayo. Ije kinichomanga hivi.
Ubea.
Nyinyi hamjui the cost.
Ubea,
Yeah.
Usiharibike sura.
Yeah, you don't know the cost, okay?
Yeah. We don't know the cost.
Yeah.
Na mtoto wangu saa hii amelala kwa kitanda hosi.
Mnajua venye kuna sasa hiyo shida yangu ama shida yako?
Be wako sasa.
Wewe mama, mtoto wako amelala.
Yes, my love.
Mmejaribu kupima ugonjwa mkajua amelala sababu ya ugonjwa gani? Ama wewe pia wewe
Sasa na
Sasa hebu ongea na huyo mama.
ama wewe pia venye umesikia tu mtoto ameanguka ukakimbia kwa wale walichukua damu.
alianguka. Anataka kuniambia alijiangusha.
Umejaribu kupima ukaona ni ugonjwa gani imefanya aanguke? Kwa sababu pia na sasa ungepima mtoto kwanza ujue ni ugonjwa gani ndio ukuje hapa.
Sasa hivyo ndio tunataka tufanye. Tukimalizana aseme vizuri damu.
Ni panganga mingi ako nayo.
Haipatikani ugonjwa. Haipatikani ugonjwa.
Wamepima.
Kusema?
Hawaina ugonjwa, hana ugonjwa.
Unataka sasa kusemaje?
Wewe ndio ulimtoa damu. Unajua vile ulifanya.
Oh, so kumtoa damu ikafanya akafaint akaenda akalazwa hosi, si ndio?
Wewe kama ulimtoa damu ulimfanyia nini?
Mimi hakuna damu nilimtoa na munisikie, na sasa kama mtaki kunisikia pia mkae. Sio lazima.
Oh, tufanye vile tutafanya tukikasirika, utajua tu.
Yaani mweke uria mwikaga mwarakara.
Utajua tu. Tutajua tu, utajua mimi nimetoka wapi.
He, kwani mimi ndo orphan.
You are no.
Mimi ndo sina kwetu.
Hauna na utajua uzui wewe.
Oh. Oh, ni sawa.
Nimekuona. Nimekuona.
Okay. Hata mimi nakuona si eti nimefungwa macho.
Sasa uniambie ukweli. Kama usemi ukweli, tutajua vile hata mimi nitajua. Fai nichukue kimawe nikuwekee hata wewe uende hosi.
Si ujue. Chukua, chukua. Iko wapi mawe?
Oh, nichukue, nichukue.
Chukua. Chukua.
Nichukue. Sara nichukue mawe.
Chukua.
Na si vile ako na mdomo. Si unasikia vile, si vile ako na mdomo.
Mama, achana na yeye.
Na vile kamekonda kama sijui nini, hata kana nyama.
Ah, mama simama
Na mimi na
Hata kana
hapa.
mtoto wako, mimi na mtoto wako nani amekonda?
nyama.
Mama simama. Ongea kama umesimama hapa na wewe simama.
Hata wewe rudi na huku.
Mama sikiza, tutavurugana na wewe.
Hata wewe rudi na huku.
Mimi nakuheshimu.
Hata wewe rudi huku. Inaonekana hata wewe uko na ujinga yako.
Simama hapa.
Hata wewe uko na ujinga yako.
Huyu mama shida yake ni gani?
Ah, peleka huko, hata peleka mwili na huko. Kwenda huko, enda huko.
Huyu mama shida yake ni gani huyu?
Wacha ni deal na huyu.
Sio una deal na mimi, una deal na mimi aje?
Huyu nitadili naye.
Unafanya ni kama sina wazazi.
Wewe uko sure nikaache huyu mtoto atakupiga makofi hapa?
Mgani apige?
Sitamgonganisha, hebu niachilie kabla niku.
Hebu nigonganishe tuone.
Hebu niachilie.
Hebu nigonganishe.
Mama, unajua nakupatia heshima.
Heshima gani?
Hey, hebu niache.
Heshima enda ukauze kwa soko.
Niache. Ni sawa, na uende uze uji.
Peleka soko. Enda enda uze.
Ala.
Niuze uji.
Enda uze uji.
Na unaniambia vizuri, niuze uji hata una adabu.
Naona una kazi ingine.
Na msichana wa malaya jagiri.
Naona una kazi ingine. Ujalisha mtoto wako vizuri.
Msichana jagiri.
Ah, niache. Ujalisha mtoto wako vizuri anaanguka juu ya kuwa njaa.
Mama, nitakwambia utoka hapa uende. Wache kuleta wewe ni mama, kuna watu wanakuona hapa tafadhali.
Mkunywaji wa damu. Sasa wanione watanipeleka?
Hebu toka hapa.
Watanipeleka? Wapi sijaiona? Nini sijaiona?
Hebu niache.
Nini sijaiona?
Unakosa kulisha mtoto wako vizuri, alafu unakuja unasema eti amefaint juu yangu.
Enda huko. Sasa jinga.
Sikiza mama, sikiza ah. Mama. Ndio ndaacha kukusaidia na hii kesi.
Utanisaidia kama unataka na kama hutaki, we enda. Huyu nitadili na yeye.
Niende.
Utadili na mimi.
Enda uone.
Utadili na mimi.
Niachane basi. Fanya hivi. Sio ndio umekuja hapa? Sio ndio umekuja hapa?
Na si mimi ndo mmenitafuta, mimi naenda na nyinyi.
Ah, sio ndio umekuja hapa?
Mimi amniache hapa.
Na mimi simwachi, simwashiri.
Mama, sikiza. Sio ndio umekuja hapa?
Simwashiri.
Wewe enda basi.
Iende vile itaenda. Iende vile itaenda. Iende.
Mama, nitakutoa hapa.
Nitoe tuone. Takukula mpaka na meno.
Mimi nitakuacha hapa niende.
Wewe fikiri nimedili na wangapi?
Na utanifuata.
Mimi na mimi nitakwama na huyu.
Hebu niache.
Si ndio nyinyi ndio mmeniambia mlimpata.
Nitakuachanisha hapa na niende. Mimi ndawaacha hapa mkitaka mpigane, mkitaka mfanye aje.
Wewe nyinyi ndio ukaniambia
Kwa sababu
Unaniacha kaa nani?
huyu ndiye alitoa mtoto wangu damu.
wewe usaidiki. Na wewe usaidiki. Si mimi nakwambia tuongeleshane in a maturity way.
Unataka nisaidike? Huyu ndiye anaongeleshwa.
Wewe kazi yako ni hivi hivi.
Mtoto wako na kichwa ngumu kama hii, hajui hata kuongelesha hata
Wako ako na kichwa rahisi amefika wapi?
amefika mahali amefika juu yangu.
Niache.
Mimi naboeka na
Amefika mahali.
Tafadhali niache.
wewe mama, naboeka.
We boeka, we boeka tu. We boeka. Mwambie aseme ukweli, tuachane na yeye, tujue vile tuta the next
Hebu niache.
Mwambie ukweli.
step.
Kama ulichukua damu ama kuchukua, mwambie.
Sikuchukua damu.
Sasa tutashinda hapa
Ama mnataka kufanya aje ndo muamini?
Sasa wewe unataka tu aseme alichukua uridhike.
nataka akisema hivyo akubali, tutajua vile the next step.
Ulikuwa nikimchukua?
Si ulisema ulienda damu ilipatikana kwako? Si ilipatikana kwako? Ilipatikana kwako. Unataka tufanye nini na ulipatikana damu na ulikuwa umelala kwa mtoto na mlikuwa mmelala na mtoto wangu. Unataka tufanye nini? Wewe niambie.
Oh, kwa hivyo tu ulikuwa unajua tumelala na mtoto wako.
Na si umesema? Si unalalaga kwake? Si unalalaga kwake ukitafuta nini? Unatafutaga nini? Niambie unatafutaga nini kwa mtoto wangu? Kumnyonya damu.
Eh.
Eh?
Mm.
Na vile umejishika hapa, hata huna haya. Hata huna haya.
Niko nayo imagine.
Huna wapi?
Niko nayo. Hapo tu mali iko.
Eh, hapa kwa huku nyuma.
Mali inakuanga. Eh, huko.
Eh, mjinga wewe.
Mm. He.
Hebu sema ukweli.
Wewe mwerevu umefika wapi? Na uko tu Kenya yenye niko.
Kenya gani?
Napumua hewa napumua, chakula yenye unakula ni yenye nakula.
Ati mimi nimezaa. Wewe umezaa?
Eh, sasa kwani kuzaa ni nini? Na kwambia mimi ni tasa.
Kuzaa? Eh?
Na kwambia mimi ni si mtoto wako nimekwambia ana nguvu za kiume.
Mbona hukuzalishwa na Milton? Eh, wewe uko na za kike.
Eh, vibaya sana.
Ziko wapi? Unazijua aje?
Eh, wengi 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 sana.
Umeproduce wangapi? Tumeona umeproduce wangapi? Umeproduce wangapi nieleze.
Wengi sana.
Una. Na pengine ni wale tu wanapataga mimba wakitoanga.
Oh, ni kama tunatoana na wewe.
Eh, mwende mkatoe kafara ya watoto wetu.
Oh.
We, nimekuonea mbali. Nimekuonea 18. Unasikia wale wanaambia wanaonea 18. Hutaicheza na mtoto mwingine wangu.
Wewe nione tu. Mimi na sitakukataza kuona.
Hutaicheza na mtoto mwingine. Eh.
Macho nayo wewe ona tu nayo.
Eh.
Mm.
Hawa wakuja watu waete hao wengine. Mseme vizuri, useme vizuri wewe na huyo kazini yako, mseme vizuri mahali mlianzia, mahali mlipelekana na mtoto wangu, mniambie ukweli. Damu mlikuwa mnatoa mpeleke wapi? Shida ilikuwa wapi?
Mama utashinda ukiamua mara ngapi? Nitashinda nikikwambia mara ngapi?
Sasa unataka nifanye nini na wewe ndio nimeletewa?
Nikuimbie, nikutolee wimbo, nikutolee kwaya ama unataka nikufanyie nini?
Mimi enda utoe ile kwa ya huko nini?
Ningekuwa hata home by the way. Sijui mnanichomesha aje hapa.
Utasoma najua juu kimekulamba sasa umekubali kukuja hapa kufanya nini? Lazima useme ukweli, uniambie vizuri. Mama Milton, mimi nilienda kwa Milton nikamtoa damu. Faithfully nikipeleka mahali fulani. Eh? Nikipeleka kuuza, nikipeleka sijui wapi, ulikuwa unapeleka wapi? Mimi sasa hiyo swali yangu ni ulikuwa unapeleka wapi? Juu hiyo si damu ya panya.
Ni damu ya umeonja ukajua.
Hiyo ni ya mtu. Eh, nimeoja.
Oh.
Sio hivi uko rude.
Yeah.
Very rude, very rude. You are very rude, very rude.
Wewe mwenye uko polite umefika wapi?
Eh, nimefika mahali. Nimekwambia nimefika hapo, nimelea watoto wamefika hapo. Ngoja utafikisha watoto lika ya hawa watoto ya Milton. Huyo unasema ni bei wako. Na sasa hata hamuonani, hata hujui ako wapi.
Eh. Tampigia tu simu, si kitu mbaya.
Utampigia simu lini?
Siku atapona.
Siku atapona lini?
Eh.
Si umtafute saa hii.
Siwezi enda kiwete tafadhali.
Oh, ni mtoto wangu unaita kiwete.
Mlemavu, siwezi enda mlemavu.
Serious, ni mtoto wangu unaita mlemavu. Na saa zile tu ulikuwa unaenda kulala naye huku unasema ni mlemavu.
Si alianguka, chokosa kumpea chakula.
Alianguka wapi? Eh.
Eh.
Eh, wewe ndio kwa nini huku unampea? Eh?
Nani?
Huku unampea?
Mimi kwani mimi ni mamake? Si wewe ndo mamake.
Oh, wewe si mama yake, ulikuwa unaendea nini kwake?
Eh.
Ulikuwa unaendea nini?
Nilikuwa naenda.
Ulikuwa unaendea nini? Ulikuwa unaendea nini? Ulikuwa unaendea nini? Ulikuwa unaendea kwake nini?
Sasa nilikuwa naenda chana.
Eh?
Chana nilikuwa naenda.
Unasikia vile unaongea kama a rude girl.
Eh, eh.
Unaona wale wasichana wana
Yeah, a very rude one.
unajua vile wasichana.
Tadiga.
Mama fanya hivi, mama toka hapa. Mama fanya hivi mama, toka, fanya hivi mama.
Unapiga na nini?
Enda nyumbani, nitakwambia venye kutakuwa. Enda tu. Si ulikuja hivi? Kanyaga barabara mama.
Siendi.
Namu, chukua huyu mama peleka huyu mama huko. Namu mchukue mpeleke huko. Mimi sitaki mambo mingi hapa.
Mama, unajua wewe, sikiza nikwambie mama.
Namu mchukue aende huko.
Sikiza mama, nikwambie kitu moja.
Marcus.
Wewe nilikusoma mara ya kwanza, wewe ni mtakarakasi.
Nani rudi kwa kamera anaitwa nani? Huyu jamaa wako anaitwanga nani? Otis.
Tutakupatia majibu, tutakupatia majibu.
Toa huyu mama hapa aende huko. Na peleka huyo mama huko. Huyu mama si wa kusaidika. Wacha mimi mwenyewe niulize hawa watoto.
Wewe nilimuona kwanza mara ya kwanza.
Hebu mtoe hapa nani? Marcus, peleka huyo mama mpeleke huko.
Eh.
Mpeleke huko. Mpeleke aende. Hebu mbebe aende huko na asirudi hapa tena. Mpeleke kabisa. Mpeleke aende. Peleka aende kabisa, mpeleke. Huyu mama ako na mambo yake sana. Mpeleke aende kabisa na asirudi hapa.
Mama ako na kichwa gani huyu? Kazi yake hata mama. Hey. Unajua unasaidianga mtu anaelewa. Mtu asipoelewa hata usimsaidie. Si kwa ubaya.
Sasa mlikuwa mnatoa shule munilete hapa. Nichomwe na jua, si ndio? Kazi ingine mlikosa nyinyi.
Mmempeleka? Aende kabisa, aende. Mama ako wapi huyo mama? Najua ana watusi, nasikia akipiga kelele ni yeye.
Amepiga manduru hadi huko chini.
Wewe msichana, tutaka tukusaidie. Na mimi nataka nikate hiyo kamera. Nataka tukae chini tuelewane. Sawa? Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Nam TV, sijaona mama kichwa ngumu kama huyu. Huyu hasaidiki.
Hiyo kitoo.
Hmm?
Huyu mama mimi
Huyu mama hasaidiki hata kidogo. Hata mtoto wako kama unataka kumsaidia na unaona hasaidiki, unamwambianga toka hapa uende. Wacha tu aende akae huko.
Tafanya kazi.
Tufanye tu kazi yetu. Hata ama tuachie hapa hii mambo wenyewe wajue venye wanasoti huko.
Sasa wewe tunamsaidia anataka kusaidika. Anakuja hapa anakuingililia anaingililia ati mimi.
Anatuweka viboko si wenyewe.
Ah, ameniwekelea viboko. Ah, nashinda nakusaidia.
Hata makazi amenyoroka. Mama yenu huyo ni mama mzazi. Ukipigwa na mzazi
Anasumbua. Tena mguu wenyewe alifanya nikaanguka. Akikimbia.
Huyu.
Ah.
Tupatane next time. Bye bye.